Bbiri.
Shairi lake la kwanza haya yake ya 11.
Exodus 12 okuva ku emu okukkirira.
Haleluya. Kitabu ya Kutoka 12 kuanza 1 haya yake ya 11.
Exodus 12 okuva ku emu, okuva ku emu awo olunyiriri. Exodus 12 okuva ku emu olunyiriri nga tukkirira.
Ya 12 shairi lake la kwanza
12:1 egamba,
nasema hivi: Bwana akamwambia Musa na Aroni katika nchi ya Misri akisema, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi, utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Mukama n'agamba Musa ne Alooni bwe baali e Misiri ng'agamba, guno omwezi gugenda kuba omwezi ogusooka mu myezi, ogugenda kuba omwezi ogusooka mu myezi mu gw'omwaka gwammwe.
3.
3.
Semeni kwa kusanyiko lote la Israeli mkisema, kwa siku ya 10 ya mwezi huu
Gamba eri amawanga gonna aga Isirayiri, olunaku olw'ekkumi olw'omwezi guno
watajitwalia kila mtu mwana kondoo sawasawa na nyumba za baba zao,
buli omu agenda twala omwana endiga n'ennyumba yaabwe oba ne famire yaabwe,
mwana kondoo kwa kila nyumba.
endiga mu buli nnyumba.
Na ukiwa kama watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo,
Ate abantu ab'omu nnyumba bwe baba nga batono nnyo olw'endiga,
halafu yeye
ye ne mulirwana we
na jirani yake kando ya nyumba yake
amuliraanidde ddala ku nnyumba ye
watatwaa mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu,
bajja twala okusinziira ku nnamba oba omuwendo.
kwa kadiri ya kula kwa kila mtu mtahesabiwa mwana kondoo.
Ate abantu abo bajja kuba babalibwa mu mwana w'endiga oyo.
5.
5.
Mwana kondoo yenu atakuwa pasipo kilema,
Endiga yammwe alina okuba nga talina bulema bwonna oba enkola.
ndume ya mwaka wa kwanza.
Ate erina kuba kwegamba embuzi ey'omwaka ennume.
Enume. Mutamtwaa katika kondoo au katika mbuzi,
Mujja gireeta nga eri ndiga oba ng'eri mbuzi ennume yo.
na mtamchinja hata siku ya 14
Ate ebeere nga esalibwa ku lunaku olw'ekkumi n'ennya ogw'omwezi gwennyini ogwo.
ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la makutano ya Israeli watamchinja magharibi,
Ate abaana ba Isirayiri bonna bonna ab'amawanga bajja kugisala olw'eggulo.
na watatwaa ya dume na kuitia juu ya nguzo mbili za kando ya mlango na juu ya kizingiti cha juu katika nyumba pahali watakapokula.
Ate bajja kukwata eyo ennume bagiteeke ku mpagi ebbiri ez'omulyango ne waggulu awo we banaabeera nga bagenda kuliira.
8.
8.
Watakula nyama usiku ule imechomwa kwa moto na mkate pasipo chachu wataukula na majani machungu.
Ekiro ekyo balye ennyama enjokye mu muliro oba n'omugaati ogutaliimu yisiti, bagulye n'ebikoola.
9.
9.
Musiile mbichi wala
Temulya nnyama eri etali nfumbe.
ya kupikwa ndani ya maji.
Shairi ya mwisho
Omutwe gwaffe guli awo ku lunyiriri olusembye olw'omwenda.
na zaidi hiyo neno la mwisho ambalo linasema Pasaka ya Bwana.
Ate ekigambo kye kisembedde ddala awo ku 11, Pasaaka ya Mukama.
Haleluya. Pasaka ya nani?
Pasaaka eya Mukama.
Pasaka ya Bwana.
Pasaaka eya Mukama.
Tuko ndani ya kitabu ya Kutoka.
Tuli mu kitabo eky'Okuva, Exodus.
Na hiki kitabu mtumishi wa Mungu David alifundisha juu yake wiki iliyopita, masande iliyopita.
Ate mu kitabo kino ekya Exodus, omuweereza yavuddeko
Na neno lililokuwa hapo ilikuwa mbinu ya shetani dhidi ya wana ama watu wa Mungu.
kubuulira yabuulidde nga asinziira mu kitabo kino ng'ayogera kwegamba
Mpango wa shetani oba his plan dhidi ya watoto wa Mungu.
enteekateeka eza Sitaani eri abaana ba Katonda.
Haleluya.
Ogwali omutwe gw'essange.
Tukaona mpango wa kwanza aliyoyaongea, na tukaingia katika mpango wa pili, sio tukuyaongelea mnamo siku ya leo, bali leo tuko naongea juu ya neno Pasaka ya Bwana.
N'ayogera ku nteekateeka za Sitaani ogwasooka, enteekateeka eyo ogwabwe. Si bye tugenda okwogerako leero, naye leero twogera ku Pasaaka eya Mukama.
Isipokuwa aligusia juu ya neno Pasaka na akatuambia kwamba Pasaka yanamaanisha kutoka.
Naye alina ekigambo kye yayogerako awo ekya Pasaaka, n'atugamba Pasaaka etegeeza okuva.
Haleluya.
Pasaaka etegeeza kuva, okola ki?
Kufanya nini? Kutoka.
Okuva.
Kutoka yanaonyesha kwamba ulikuwa mahali fulani
Okuva kitegeeza nti obadde olina gy'obadde, olwo n'okyusa location eyo, n'ovaayo n'odda walala, n'okyusa location eyo, n'okyusa ekifo.
na unabadilisha nafasi ambayo ulikuwa ndani yake. Haleluya. Unabadilisha nini? Unabadilisha nafasi. Tunapoongea juu ya Pasaka ya Bwana,
Buli bwe twogera ku Pasaaka eya Mukama,
tuko tunaona mabadiliko
tulaba enkyukakyuka eza Mukama mu bantu be, mu bulamu bwo, mu bulamu bwange,
ya Bwana ndani ya watu wake, ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha ya kanisa mzima.
ate mu bulamu bw'ekkanisa lyonna.
Sababu hapa katika maandiko ambayo tumeyasoma ni habari tunazozijua mzuri sana, habari ya mtumishi wa Mungu Musa, Aruni waliotumwa kwa Farao.
Olw'ensonga nti mu kyawandiikibwa wano tusomye, ekyawandiikibwa kino tukimanyi bulungi, omuweereza wa Katonda Musa, Aluuni bwe baatumibwa eri Falaawo, olwo bwe baagenda eri Falaawo, baagenda n'ekigendererwa,
Na wakati walipotumwa kwa Farao walitumwa na mission. Haleluya! Walitumwa na nini? Na mission ya kufanya huko katika nini?
baagenda n'ekigendererwa
Katika mji wa Misri.
ekyokukola eyo e Misiri.
Tunapofata shabaha ya hii kitabu kuandikwa,
We tulaba ekigendererwa ky'ekitabo kino,
tunakuta kwamba kitabu hii ya Kutoka yameandikwa
ekitabo kino ekyawandiikibwa ekyokuva
kwa ajili ya kuonyesha kazi ya ufungulivu
kyawandiikibwa okulaga amaanyi g'okusumululwa ag'abantu, amaanyi g'abantu ba Katonda
ya watu wa Mungu kutoka chini ya mkono ama ya utumwa
abaava mu buddu oba wansi w'emikono ekyali obuddu bwa Falaawo.
ambao ulikuwa ni utumwa wa Farao. Mhubiri wa Jumapili akasema hivi ya kwamba Farao anafananishwa na Shetani
Omubuulizi w'okusande n'atugamba nti Falaawo tumufaananya nga Sitaani Lusifa, n'abaana ba Isirayiri ne tubafaananya ekkanisa akaseera ka leero.
na wana wa Israeli ndiyo kanisa mnamo siku za leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndiyo kanisa mnamo siku ya leo.
Ekkanisa gye tulimu olunaku olwaleero,
Sasa kama maandiko haya yanaweza yakaongea juu ya kufunguliwa ama kukombolewa
oba ng'osobola okuwulira ekyawandiikibwa nga kyogera ku kununulwa abaana ba Katonda, okununulwa mu mikono gya Sitaani, kiraga obulokozi okuva mu mikono gyani?
kwa watu wa Mungu kutoka ndani ya mikono ya Farao, yaani ni uokovu ya Wakristo kutoka ndani ya mikono ya nani? Kutoka ndani ya mikono ya Shetani.
Mu mikono gya Sitaani.
Amene.
Amiina.
Na hawa Wakristo ni wana wa Israeli ambao Biblia inasema ni taifa la nani?
Ate abo Abakristo bano be baana ba Isirayiri. Bayibuli etugamba ye eryali eggwanga, eryo eggwanga lya Mukama.
Taifa la Mungu. Uko chini ya dari la Mungu leo sababu wewe ni mwana wa nani?
Oli wansi wa Katonda leero olw'ensonga nti oli mwana w'ani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Katonda.
Isipokuwa tu kama na wewe uko infiltre mahali hapo.
Mpozzi nga osanga nga ggwe oli mukesi wano oba ng'oli solina, kubanga waliyo abantu abeeyingiza mu baana ba Katonda naye nga bo si baana ba Katonda yadde.
Haleluya! Sababu kuna pia watu wanaojiingiza, wanajiingiza ndani ya watu wa Mungu, lakini wao sio wanani? Sio wana wa Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba watu wa Mungu, taifa la Bwana lilibaki ndani ya Misri kwa zaidi ya miaka 400,
Bayibuli etugamba nti abantu ba Katonda, eba ezzadde lya Katonda, baabeera mu Misiri okumala emyaka 40 oba okusukka emyaka 40, nga bali wansi w'obuddu, nga bali wansi w'okubonaabona.
zaidi wako chini ya utumwa, wako chini ya mateso. Haleluya! Wakati walikuwa chini ya mateso, kulikuwa na Mungu aliyekuwa anawaona.
Bwe baali wansi w'okubonaabona, waliwo Katonda eyali abalaba.
Ndiyo kwa maana Biblia yako nasema ndani ya kitabu ya Kutoka sura yake ya 3
Kyova olaba Bayibuli etugamba nti mu kitabo ky'Okuva essuula ey'okusatu olunyiriri olw'omusanvu paka ku 9, Mukama ng'ayogera ne Musa n'amugamba nti Katonda ndabye nti okubonaabona kw'abantu bange.
shairi lake la 7 pia ya 9, Mungu yuko anaongea na Musa, anasema mimi Mungu nimeona mateso ya watu wangu. Haleluya!
Eyo
Ukiongea juu ya deliverance ama kukombolewa, unaona mara moja utumwa, na unapoona utumwa unaona mateso.
bw'oyogera eri okununulwa, olabawo ekifaananyi ky'obuddu. Awali ekifaananyi ky'obuddu olabawo okubonaabona.
Mtumwa hajakuwa kama mtu wa furaha.
Omuddu tabangako muntu eyeeyagaza,
Haleluya! Hajakuwa kama mtu wa nini?
tabangako muntu eyeeyagaza.
Mtu wa furaha. Sawa, Roma 6. La Musa ule ndugu pale.
Tuzukusizeeko ku kabulaza awo,
Brother, simama tu. Tuko mbele za Bwana, sio wakati wa kulala. Haleluya.
osobola okuwummula Romans 6, Romans 6 wotandika 15 n'ogenda mu maaso, Bayibuli etugamba nti
Waroma 6 yanasema ukianza 15 unaendelea mbele, Biblia yanasema hivi, tulikuwa tunafananishwa na wale wana wa Israeli ndani ya Misri, tulikuwa watumwa.
twali tufaananyizibwa abaana ba Isirayiri Misiri, twali mu
Na utumwa tuliokuwa ndani yake, Biblia inasema ilikuwa ni utumwa wa dhambi.
Ate obuddu bwe twalimu, Bayibuli etugamba buddu bw'ekibi, obuddu bw'ekibi.
Amen. Tunapoona dhambi tunaona mauti.
Buli lw'olaba ekibi olaba okufa.
Haleluya. Ni kusema tulikuwa natumikia kufa.
Kitegeeza twali tukolera kufa.
Amen. Na ndivyo wana wa Israeli walikuwa ndani ya Misri.
N'abaana ba Isirayiri bwe batyo bwe baali wansi w'okubonaabona okw'amaanyi, wansi wa puresha.
Walitumika chini ya mateso makali sana. Walitumika chini ya pressure ya nguvu sana. Ilibidi wafanye kazi pasipo mshahara na fimbo juu yake.
Balina okukola omulimu awatali musaala ne kibooko nga kw'otadde.
Amen. Ndivyo tulivyokuwa wakati tulikuwa nje.
Bwe tutyo bwe twali nga tetunnaba kulokoka, nga tetunnaba kulokoka, nga tukola mu kubonaabona, ate nga mu enkomekerero yaako nga tulinda geyeena.
Wakati tulikuwa hatujaokoka tulikuwa natumikia mateso. Na tena mwisho wake tulikuwa tunangoja kuingia ndani ya moto. Haleluya. Lakini Biblia inasema Mungu akaona mateso ya wale watu.
Naye Bayibuli etugamba Katonda n'alaba okubonaabona kw'abantu bano, ebizibu byabwe Mukama n'abiraba, olwo n'atandika okutema empenda, n'atandika okutema empenda n'enteekateeka ez'okulokola abantu abo.
Mungu akaona shida walizokuwa ndani yake, na akaanza kupasua njia. Akaanza kuweka mikakati ama mipangilio ya kuona namna ya kuokoa watu. Wewe kuokoka na kuitwa leo Mkristo, usifikirie ilikuwa jambo la siku moja.
Okulokoka n'oyitibwa mu Kristo, tolowooza kyali kintu kya lunaku lumu.
Ilikuwa kwanza mpangilio wa Mungu kukuokoa wewe, na baadaye akatimiza yale aliyoyaahidi kwako wewe.
Gwali mupango oba enteekateeka za Katonda, olwo n'amala n'atuukiriza ekyo kye yakusuubiza.
Haleluya. Na leo unaitwa Mkristo, uko mbele za Mungu sawa mwana wa Mungu, isipokuwa tu kama saa zingine wewe ni mwana wa upotevu ambao Yesu yuko anaongea ndani ya Yohana 17.
Ate leero oyitibwa omulokole olw'ensonga nti oli maaso ng'omwana wa Katonda. Mpoziko nga oyinza okuba oli mwana eyabula, oyo Yesu gwe yali ayogerako mu Yokaana 17.
Haleluya. Wakati Mungu yuko anafanya hiyo mpangilio ya kuokoa, akakamata yule ambao ilibidi atume, aliyetuma kwenda kuokoa wana wa Israeli.
Katonda bwe yakola enteekateeka okulokola n'oyo gwe yalina ottuma, oyo gwe yatuma ogenda okulokola abaana ba Isirayiri.
Na huyu anaitwa nani?
Ate oyo yayitibwa ani?
Anaitwa nani?
Yayitibwa ani?
Haleluya. Anaitwa nani?
Temumumanyi.
Mungu alituma nani kwenda kuokoa wana wa Israeli?
Mukama ani gwe yatuma okulokola abaana ba Isirayiri?
Alituma Musa.
Yatuma Musa.
Aliyetumwa, Biblia inasema ni Masia.
Oyo yatumwa, Bayibuli etugamba Masiya gwe baayita.
Haleluya. Tuna yule aliyetumwa kwetu
Tulina ffe gwe baatutuma, oyo gwe yatumibwa ku lwaffe ayitibwa Masiya.
ambaye anaitwa nani? Masia. Amen. Mungu akakamata Masia, anamtuma, anasema kwenda.
Mukama n'akwata Masiya n'amutuma, oyo agenda okulokola,
Huyu mtu ambao anaenda okoa, anakuta mtu yuko ndani ya hatari, yeye mwenyewe anakuwa kametia maisha yake ndani ya nini?
n'asanga omuntu mu matigga, ye mwennyini ng'obulamu bwe abutadde mu kabenje oba mu matigga,
Ndani ya hatari. Amen. Anatia maisha yake ndani ya nini?
obulamu bwe n'abuteeka mu matigga asobole okulokola.
Ndani ya hatari ili apate kuokoa. Tunapoona hatari, hapo kila mtu yote anaogopa, na sio kila mtu yote anaweza akajitoa kwenda kuokoa, isipokuwa yule aliye na roho kwanza ya upendo ndani mwake.
Buli we tulaba amatigga ago, omuntu buli omu atya ensasagge, ate si buli omu asobola okwewaayo ogenda okulokola, okuggyako oyo alina omutima ogw'okwagala munda mu ye, n'agamba oba kufa, oba kufa nkole ki?
Anasema kama nikikufa nifanye nini? Kama nikukufa nifanye nini? Nikufe.
Nfe.
Ila nitahakikisha fulani nimemtoa ndani ya nini?
Naye ngenda nga maze okulaba nti gundi ava mu buzibu, ava mu kubonaabona.
Ndani ya shida, ndani ya mateso. Sasa kwa wana wa Israeli kutoka Misri, ilibidi Mungu
Eri abaana ba Isirayiri okuva e Misiri, kyali kyeetaagisa Katonda asobole okukola omulimu olw'omukono ogw'amaanyi, omukono gw'obuyinza, omukono gw'obusobozi.
apate kufanya kazi kwa mkono wa nguvu, mkono wa uweza, mkono wa mamlaka. Sababu gani? Sababu huyu mtesi wa wana wa Mungu hakukuwa mtu rahisi, ambaye aliitwa Farao.
Oyo mubonyaabonya w'abantu teyali mwangu, eyayitibwa Falaawo Fero.
Wako wanamuita le maître de double de mer.
Baamuyitanga Fero, alina amannya agaddako awo, ng'afuga omulundi
Haleluya! Ni kusema anaishi, anatawala mara pili. Hakuna mtu ovyo mwenyewe anaweza kukuja mbele zake, ni kukuponda tu unafariki.
teri muntu ayinza kujja kukwetiika.
Haleluya! Musa anasema kwa ajili ya upendo wa Kristo nitaenda fesinga Farao hivi, hawa watu wapate kufanya nini?
Musa n'agamba, olw'okwagala kwa Kristo ngenda kufesinga Falaawo, abantu abo basobole okulovaayo,
Wapate kutoka. Haleluya! Wapate kufanya nini?
basobole okukola ki?
Wapate kutoka chini ya utumwa
Okuva mu buddu okununulwa.
aliyetumwa ambaye ni Yesu Kristo.
Oyo yatumibwa Yesu.
Yesu akasema nitaenda, nitashuka, kama ni kuokoa ninakubali, Maisha yangu yafanye nini?
Yesu n'agamba nja genda, nja kukka, oba Nsazeewo obulamu bwange bubule oba mbufiirwe.
Yapotee. Biblia inasema hivi, atakaye tamani kuokoa maisha yake atafanya nini?
Oyo yenna anaawaayo okulokola obulamu bwe anaakola ki?
Atafanya nini? Ataupoteza.
Ajja kubuza.
Wengi wametamani kuokoa maisha yao
Bangi basazeewo okulokola obulamu bwabwe olw'okwerwanira, obulamu ne bubeera buzibu.
kwa kujipigania. Maisha yanakuwa magumu, ilibidi nitumike sana.
Nina kukola nnyo.
Ndiyo, kutumika sana ni amri ya Mungu, lakini usimsahau Bwana Mungu wako.
Okukola ennyo kiragiro naye teweerabira Katonda wo.
Kazi isikutoshe ndani ya presence ya Bwana, sababu utakapotoka mbele za Bwana utakuwa wewe uko ndani ya mikono ya Farao, utakuwa ungali chini ya utumwa, na hapo utumwani sisi tunaona tu mauti.
Emirimu gireme kujja mu purezensi ya Mukama. Lw'onaava mu maaso ga Mukama ojja ba mu mikono gya Falaawo, ojja ba wansi w'obuddu, ate mu buddu ffe tulaba kufa kwokka.
Na atakaye riske maisha yake, atakaye upoteza kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Mungu, huyo ni mtu mwenye anafunga macho, anasema kama nikukufa nikufe, lakini mbele ya Bwana mimi sifanye nini?
Oyo yenna anaarisikinga obulamu bwe, anaafiirwa obulamu bwe ku lwa Yesu, ku lwa Mukama, y'oyo omuntu eyasiba amaaso n'agamba oba nfa nfe, naye mu maaso ga Mukama sijja kuvaawo.
Sitatoka. Maandiko yanasema huyu atafanya nini?
Bayibuli etugamba nti ajja kulokola.
Atauokoa. Yesu akasema kufa ninakubali, lakini watu wapate kuokolewa kutoka ndani ya mikono ya nani?
Yesu n'agamba nsazeewo nfe, naye ng'abantu balokolebwa okuva mu mikono gya Sitaani.
Kutoka ndani ya mikono ya Shetani. Haleluya! Wakati Musa anatumwa kwa Farao, ukisoma shairi ya sura 11, shairi zake za mwisho mwisho kama 20 na ngapi hapo, Biblia inasema hivi, Farao akamwambia Musa, anasema leo
Musa bwe yava eri Falaawo, bw'osoma essuula ya 11 awo nga abiri mu mmeka, Bayibuli etugamba nti Falaawo n'agamba Musa, n'amugamba leero
sitaki nikuone tena siku nyingine mbele zangu hapa.
saagala nkulabe nate ng'onneetisse, olunaku lwe nziramu okulaba ogenda kufa.
Siku nitakuona hapa ni kufa tu. Ni kusema Musa alikuwa anachezea fazi ya nini?
Kitegeeza nti Musa yali azannyira mu kattiro, naye munda mu ye yeegomba atuukirize ekigendererwa kya Mukama, olw'ensonga nti yamanya obulamu bwe buli mu mikono gy'ani?
Fazi ya kufa. Lakini ndani mwake anatamani atimize yaliyo ya Bwana, sababu alijua kwamba uzima wake uko ndani ya mikono ya nani? Uko ndani ya mikono ya nani? Ndani ya mikono ya Mungu.
Mikono gya Mukama.
Mungu asipokupatia uzima, wewe hauna uzima.
Mukama watakuwa bulamu oba tolina bulamu.
Haleluya. Mungu asipokupatia uzima, Mungu asipokushughulikia, Mungu asipokuonekania,
Mukama watakuwa bulamu, Mukama watakulabirira, Mukama watalabika gy'oli,
haleluya, ni bure tu.
kiba kya bwereere.
Amen. Unaweza ukatumika asubuhi mpaka magharibi.
Oyinza okukola okuva ku makya paka lw'eggulo.
Nafikiria nawaambia hapa habari ambazo zilipita ndani yake.
Nze bulijjo mbagamba wano oyo embeera ze nayitamu, nga nkola omulimu gwa Katonda emisana, ng'ekiro ngamba nina okukola, naye nga essente ze nkola ekiro nga nzinywamu amata,
Nafanya kazi ya Mungu mchana, nasema jioni nitatumika, niko na nguvu. Lakini pesa ambayo nitatumikia jioni nitayakunywa maziwa, na mimi nasikia mimi nabakia na kiu na michoko na hakuna kitu ambacho nimepata.
nga mpulira nsiira n'ennyonta n'obukoowu, nga sirina na kye nfunyeeko olw'ensonga omulimu nga muzito.
Haleluya. Juu ya nini? Kazi mzito. Lakini Mungu akiweka mikono yake juu yako, anarahisisha kila kitu yote, na hata kwa kazi iliyo ndogo anakufanyikisha ndani yake kwa ukubwa.
Naye Katonda bw'ateeka omukono ku ggwe ayanguya buli kimu, ate ebyo byonna n'akukulaakulanya.
Wakati Farao alimwambia Musa, sitamani kukuona tena mbele zangu, Musa naye akamwambia hivi, na mimi nimeenda, sababu umezoea Mungu siku za kutosha.
Falaawo lwe yagamba Musa, siyagala kuddamu kulaba mu maaso gange. Musa n'amugamba, olwo nange ngenze, olw'ensonga omanyidde Katonda okumala ebbanga, olw'amaaso togenda kuddamu kundaba.
Kwa macho hivi wewe hautanionaka tena. Haleluya. Kwa macho hivi hautanionaka tena.
Mu maaso bati togenda kuddamu kundaba.
Unajua kwa nini Musa aliongea hivi?
Olowooza lwaki Musa yamugamba bw'ati?
Musa alijua kwamba wanaenda ingia ndani ya Pasaka.
Musa yakimanya nti bagenda yingira mu Pasaka.
Alijua kwamba wanaenda ingia ndani ya kutoka.
Yamanya nti bagenda yingira mu kuva, bagenda kuva wansi w'obuddu obwa Falaawo bwe yali abatuddeko okumala ebbanga.
Wanaenda toka chini ya utumwa wa Farao ambaye alikuwa amewekalia kwa muda mrefu. Haleluya. Farao ambaye alikuwa amewaikalia, Farao ambaye alikuwa amewazoea.
Falaawo yali abatuddeko, Falaawo yali abamanyidde.
Amen. Akasema hautanionaka tena.
N'agamba toliddamu kundaba.
Wakati alipotoka tu hivi mbele ya Farao,
Haleluya. Bwe yava bw'ati maaso ga Falaawo,
Mungu akamletea Musa instruction ama
Katonda n'awa Musa
njia, vitu vya kufanya ili wapate kuingia ndani ya Pasaka ya Bwana ambayo ilikuwa kutoka kwa wana wa Israeli ndani ya utumwa na kwenda katika mji wa ahadi wa Bwana wao.
ebintu by'okukola oba okugoberera basobole okuyingira mu Pasaka okwali okuva mu buddu bwa Falaawo okuyingira mu nsi ensuubize,
Amen. Kuingia ndani ya mji wa nini?
okuyingiza mu nsi ensuubize.
Ndani ya mji wa ahadi. Pasaka ya Mungu ni kutoka kwa watu ndani ya mateso, kutoka ndani ya vita, kutoka ndani ya hali za dunia
Pasaka ya Katonda kwe kuva eri okubonaabona, okuva mu lutalo, okuva mu
Nani?
Oyingira mu bisuubizo by'ani?
Kuingia ndani ya ahadi za nani?
Mu bisuubizo bya Mukama.
Ahadi za Mungu.
Mu bisuubizo bya Mukama.
Kama ungali ndani ya dunia, jua kwamba uko mbali na ahadi za nani?
Bw'oba ng'okyali mu nsi, manya nti okyali wala nnyo n'ebisuubizo by'ani?
Uko mbali na ahadi za nani? Kama ungali unatumikishwa na ulimwengu huu, ungali chini ya Farao, bado haujatoka.
Bw'oba ng'okyakozesebwa ensi eno, okyali wansi w'obuddu.
Haleluya! Na haujalaka hata Farao, sababu wakati Musa alimwambiaka hautaniona tena, alitokaka mbele zake na akaenda, na Farao hakumuonaka tena.
Amiina. Tonnaba wadde okumusiibula olw'ensonga Musa bwe yamugamba, "Togenda kuddamu kundaba." Yavaawo ne Falaawo teyaddamu kulaba Musa.
Farao alitafuta kumwona Musa, alitafuta kuona wana wa Israeli, lakini inawezekana alioneaka tu kwa mbali.
Falaawo yayagala alabe Musa nate, yayagala alabe ku baana ba Isirayiri nate, naye kirabika yabalabira wala, yabalabira muwala nga bali eri wala, olw'ensonga nti Katonda omulamu yali ayimiridde wakati wa Musa ne Falaawo.
Alioneaka kwa nini? Kwa mbali, sababu Mungu mzima alikuwa amesimama katikati ya Musa na Farao. Wakati unatoka ndani ya shetani, wakati unatoka ndani ya ulimwengu huu na unaingia ndani ya ahadi za Mungu, Mungu anaweka ukuta katikati yako na nani?
Buli lw'ova eri Sitaani, buli lw'ova eri ensi eno, ng'oyingira eri ebisuubizo bya Mukama. Mukama ateekawo ekisenge makati go ne Sitaani.
Na shetani. Ni kusema kuko distance kati yako na nani?
Waliwo distance makati go ne Sitaani.
Na shetani. Maisha yako yako mbali sana na matendo ya ulimwengu huu wa giza.
Obulamu bwo buli wala nnyo n'ebikolwa eby'ekizikiza.
Na ndiyo kwa maana nasema hapo mbele tulikuwa ndani ya giza, lakini leo hatuko tena ndani ya giza.
Ky'ova olaba agamba mu maaso waliwo ekizikiza, naye leero tetukyali mu kizikiza olw'ensonga
Tuko ndani ya nini? Tuko ndani ya nini? Tuko ndani ya nuru.
nti tuli mu kitangaala.
Na Biblia inasema nuru na giza isaka patana siku moja, wasaka kutanana siku moja.
Ate Bayibuli etugamba ekitangaala n'ekizikiza tebikola ki? Tebikwatagana n'olunaku lumu.
Ukiwasha taa, giza inafanya nini?
Bw'okoleza ettaala, ekizikiza kivaawo, ekizikiza kivaawo.
Giza inafanya nini? Ukizimisha taa,
Bw'ozikiza ettaala,
giza inafanya nini?
ekizikiza nga kijja.
Inaingia. Watu wengi tuko kanisani tunasemaka tushakatoka, lakini na taa za kuzimika, tungali ndani ya Farao, tungali chini ya utumwa wa Farao, na bado hatujaingia ndani ya ahadi za Bwana.
Abantu bangi tuli mu kkanisa tugamba twavaayo dda, naye nga ettaala ezyazikira tukyali wansi w'obuddu bwa Falaawo, tetunnaba wadde okuyingira ne mu bisuubizo bya Mukama.
Mungu akamwambia Musa, waambie watu wangu wajiandae.
Mukama n'agamba Musa, "Gamba abantu bange beeteeketeeke olunaku olwaleero, omwezi ogwaleero gujja bba mwezi gusooka gye muli."
Siku ya leo, mwezi wa leo kwenu itakuwa mwezi wa kwanza. Unafikiria ilikuwa kwa mwezi wa kwanza wa Misri?
Olowooza gwali mwezi ogusooka eri Abamisiri?
Haikuwa mwezi wa kwanza wa Misri, lakini sababu uwezo wa Bwana uliingia kubadilisha maisha ya watu wa Mungu, ilibidi awatoe ndani ya miezi ya Musa na waingize ndani ya mwezi wa Bwana, hiyo mwezi wao wa kwanza, sababu ndiyo siku ambao wataona wokovu wa nani?
Tegwali mwezi gusooka eri Abamisiri, naye obuyinza bwa Katonda okukyusa obulamu bw'abantu baabwe, yalina obajja mu myezi gya Musa abayingize mu mwezi gwa Katonda, babeere nga omwezi ogusooka, kubanga gwe mwezi gwe bali, ge kaseera baali badde balaba obulokozi, obulokozi bwa Mukama.
Wataona wokovu wa nani? Wokovu wa Bwana. Unapoona wokovu wa Bwana, mtakula pia chakula ya Bwana.
Buli lw'olaba obulokozi ojja kubanga olya emmere ya Katonda.
Haleluya, amen. Unapoona wokovu wa Bwana, utakula chakula ya nani?
Buli lw'olaba obulokozi bwa Mukama ojja kulya emmere ya Mukama.
Takula chakula ya Bwana. Anawaambia leo hamtakula kila chakula, muko na chakula special ambayo mtakula, mtafanya hivi.
N'abagamba, "Temugenda kulya buli mmere okuva olwaleero, mulina emmere ey'enjawulo mwe gye munaalyanga, munaakolanga muti: buli omu anaakwatanga endiga, buli famire, ate omwana endiga oyo abeere endiga etali kirema, etali ndwadde.
Kila mtu atajikamatia mwana kondoo, kamate kila jamii, na huyo mwana kondoo awe mwana kondoo asiye na kilema, asiye na michoko, lakini ambaye angali sene kabisa, hali yake yote unaona, sema hii kondoo ya mzuri sana.
Ogiraba n'ogamba, "Eno endiga yennungi yeeyagaza."
Amen, haleluya, haleluya. Anasema mtakamata mwana kondoo kila jamii, muhakikishe kwamba hiyo siku itakapofika
N'abagamba, "Munaakwatanga endiga, mumakinge sure nti olunaku olwo lwe lunaatuuka mujja kusinza okulya, mujja kukisala mugirye n'omugaati omutali yisiti."
mutayasinja kuikula, mutayakula na mkate usiotiwa nini? Usiotiwa chachu. Amen.
Amen.
Mutayakula na mkate usiotiwa nini?
Ennyama eyo munaagirya n'omugaati omutali yisiti.
Usiotiwa chachu. Biblia yako inasema nini ndani ya kitabu ya Marko
Bayibuli etugamba mu kitabo kya Maaka oba Marko, Maaka essuula ya 14,
sura yake ya 14 ukianza shairi lake la 12
Maaka 14:12 etugamba nti Maaka 14:12,
yanasema nini? Haleluya. Yanasema nini pale?
mutusomereko awo Maaka 14:12.
14:12 Inasema, hata
Ndiyo.
Etugamba nti
siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, wakati walipoua mwana kondoo wa Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia,
n'olunaku olwasooka bwe baasala emwana endiga eyo Pasaka, abayigirizwa be ne bagamba,
Yes.
"Unataka twende wapi?"
Mama wache kwanza pale.
"Tugende wa?
Amina.
Hapo tuko kwa habari za Yesu na wanafunzi.
Wano Yesu."
Yule ndugu pale.
Munyambeko okuzuukusa kabulaaza naye.
Yes.
Kabulaaza ng'ali wala ku
Haleluya. Amen. Biblia inasema hiyo ilikuwa siku ya mkate ambao haukukuwa na chachu ndani yake, sababu ilikuwa siku ambayo Mungu alimwambia Musa, uwaambie wana wa Israeli ili jambo ambalo mnalifanya leo
Bayibuli etugamba lwali olunaku olw'omugaati omutali, kubanga lwali olunaku Katonda lwe yagamba Musa, gamba abaana ba Isirayiri ekintu ekyo kye mukoze olunaku lwaleero
mpaka milele na milele, mpaka milele na milele.
lubeerera paka lubeerera,
Haleluya. Na wako wanakumbuka vizazi kwa vizazi.
nga mujjukira, nga mujjukira.
Ni kusema mambo mingi ambayo tunafanya leo ndani ya Mungu hatuifanye sababu tulijituma, ila sababu Mungu anasema tufanye nini?
Ebintu bingi bye tukola tetubikola olw'ensonga nti twetuma, naye olw'ensonga nti Mukama yatugamba tubikole ebizadde ku zadde.
Tupate kuyafanya vizazi kwa vizazi. Na wakati Yesu alikuja, Yesu naye akafanya hivyo hivyo.
Yesu lwe yajja, naye Yesu n'akola ekintu kye kimu.
Biblia inasema akakusanya mitume wake, mitume wakamuuliza, siku ya mkate pasipo chachu imefika, tukuandalie meza wapi sasa?
Bayibuli etugamba yakuŋŋaanya abantu, abantu ne bamubuuza, olunaku lw'omugaati lutuuse, tukutegekerewo mmeeza.
Yale ambayo Mungu aliwaambia mkule mkate pasipo chachu, na nasema mkuwe mnifanye kila mara.
Ekyo kye yagamba, yabagamba mulye omugaati ogutali yisiti, mukikolenga.
Wakaingia ndani yake wakamuuliza, tutaifanyia wapi?
Bwe baayingira ne babuuza Yesu, tunaakolerawo okusembera.
Amen.
Okusembera.
Walikuwa wako wanaongea, walikuwa wanajua wako na Mwokozi,
Baali bakyayogera olwo nga bamanyi balina omulokozi, baali bamanyi nti Musa ali wano, naye tebaamanya waliwo omugaati ogutaliimu yisiti ogwaliwo.
walikuwa wanajua kwamba Musa yuko mahali pale, lakini wao hawakujua kwamba kuna mkate sio juu ya wachachu ambao ilikuwa pale. Hawakujua kwamba wako na mkate, mkate wa uzima.
Tebaamanya nti gwe baali naye ye yali omugaati gw'obulamu.
Na ndiyo kwa maana katika Yohane 6 wakati alikuwa anawaambia, anasema mimi ni mkate wa uzima, mwili wangu ni mkate, na atakaye kula mwili huu hataonaka tena nini?
Ky'ova olaba Yokaana 6 yabagamba, ye nze omugaati gw'obulamu, omubiri gwange mugaati, oyo yenna aligulyako bw'ati tagenda kuddamu kulaba kibi,
Hataonaka tena nini? Haleluya!
taliddamu kulaba njala.
Sababu ya kutuelewa na kufahamu, wakasema mtu huyu mtoto wa Maria Mrandambao anatukosea leo kutuambia tukule mwili wake, anakufuru ndani ya Israeli.
Olw'ensonga nti tebaali tebategedde, ne bagamba nti omuntu ono omwana wa Mariya, kitaawe mubazi, ekintu kyatugambye atuinsultinze.
Biblia inasema wengi wakaenda,
Bayibuli etugamba bangi ne bavaawo nga bawanda lulusu nga bagamba abatono be basigalawo.
ila wachache wanafanya nini? Wachache wanabakia. Haleluya! Wakati wanaenda kuandaa, ukisoma hapo chini akawafunulia sasa.
Baavaawo. Okusoma wansi awo we tusomye, n'ababikkulira.
Biblia inasema yuko anavunja mkate, kwa anawaambia, anasema mkamate na mkule huu, huu ndio mwili wangu ambao utatolewa
Bayibuli etugamba ng'amenya omugaati n'abagamba nti mulye, guno gwe mubiri gwange ogugenda okuweebwayo eri abantu.
kwa ajili ya watu gani? Kwa ajili yenu. Anawarudisha ndani ya Pasaka ya Mungu ya Waisraeli ndani ya Misri, ambao Mungu aliwaambia mutakula nyama.
N'ababuuza Abamisiri nti mulirya ennyama,
Haleluya! Ila anakamata nyama yake, mwili wake ambao ndiyo Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu usio na kilema,
omubiri Yesu omwana ogwali tegulinaako bulema yadde,
uliotumwa kupata kukuokoa mimi na wewe.
eyatumibwa okulokola nze naawe.
Akasema huu mwili ndiyo mwili mtakao kula, mtakapokula, haleluya, mfanye hivyo kila mara mnapofanya nini?
Guno mubiri gwe mugenda okulya, omubiri gwange munaagulya, mukolenga mutyo buli kaseera okujjukiranga Yesu.
Mnapomkumbuka Yesu Kristo. Haleluya. Anarudia kwa neno ambalo Mungu alikuwa ameongea ndani ya kitabu ya neno ya Kutoka, muwe mkifanya hivyo kila mara.
N'adda mu kigambo Katonda kye yagamba kimukolenga mutyo we mutyo. Na
Haleluya. Yesu alitumwa kwetu
Yesu yatumibwa gye tuli
ili kutuingiza ndani ya Pasaka, tupate kutoka chini ya mikono ya Shetani na tupate kuingia ndani ya ahadi ya uzima wa milele ulio ahadi za Mungu.
atuyingize mu Pasaka tusobole okuva wansi w'obuddu bwa Sitaani, tuyingire mu bisuubizo bya Mukama.
Haleluya. Isipokuwa tu watu wengi hawajakubali kuingia ndani ya ahadi za Mungu kupitia Yesu Kristo.
Okuggyako abantu bangi tebannaba kukkiriza okuyingira ebisuubizo bya Mukama.
Kuna na wale wanaomwongea kwa midomo tu, lakini wao wako mbali na yeye anavyosema ndani ya kitabu ya Mathayo
Waliyo bangi abamwogera mu kamwa, bamwogerako mu kamwa naye ng'ebikolwa byabwe biri wala.
ya kwamba watu hao wananitii kwa midomo tu, ila maisha yao yako namna gani?
Agamba abantu abo baŋŋondera mu kamwa, naye obulamu bwabwe buli wala nnyo nange, buli wala nnyo ne Katonda.
Yako mbali na mimi, yako mbali na mimi. Sababu gani?
Olw'ensonga nti bw'osoma abaana ba Isirayiri we baali,
Ukisoma wakati hao wana wa Israeli walitoka Misri, Biblia inasema walitokaka na kundi ya watu.
baavaayo nga bangi mu kibinja,
Haleluya! Walitokaka na kundi ya watu, na hawa watu walifatanaka na hawa wana wa Israeli sababu walionaka miujiza.
baavaayo mu kibinja. Ate abantu abo abaana ba Isirayiri baali balabye ebyamagero.
Wanasema hao watu wako na Mungu na sisi tutafuata Mungu wao, Lakini hawakukubali Mungu wa Waisraeli akuwe Mungu wao.
Abantu abo balina Katonda, naffe Nti abeere Katonda bwabwe.
Walifuata Mungu wa wana wa Israeli, ila hawakukubali Mungu wa Israeli akuwe Mungu wao.
Baagoberera Katonda w'abaana ba Isirayiri, naye tebakkiriza Katonda wa Isirayiri abeere Katonda waabwe.
Wakabaki na miungu yao ya Misri, wakabaki na mapepo zao za Misri.
N'abaana ba Egiputi, Abamisiri baagoberera.
Na ndivyo hivyo kanisani tumepewa neema ya kutoka, tuende tuvuke, tutoke ndani ya maisha mabaya tuingie ndani ya maisha mazuri.
Olwo batyo mu kkanisa tufunye omukisa ekyokuva tugende tuyingire mu bulamu obulungi.
Lakini wamoja wanaingia na wanajiingiza, wanaingia na vyao,
Naye abalala ne beeyingiza mu kkanisa, ne bayingira n'ebyabwe mu kkanisa, naye ng'obwenzi buli omwo mu kkanisa, nga ng'obubbi mu kkanisa, nga mwe tuli, nga obwenzi tubutambuza, obulogo bwaffe, abalina emitima emibi, abataagaliza birungi balala mu kkanisa.
wanaingia na vyao kanisani, lakini washerati kanisani, wamwizi kanisani, wamalaya wa nguvu sana, wachawi na walozi, watu wenye roho mbaya, wasiotakia wenzao mema. Haleluya! Na hao watu wakati wako nikala kukula na Yesu kumeza, nao wanasogea wanajipanga mzuri, unaweza fikiria wanaenea kabisa.
Abo bonna bwe batuula okulya ne Yesu, olwo nabo ne batuula n'olowooza nti tebalina, ne Yuda yaliwo, Isikaliyoti yaliwo, yali ayingidde ku mmeeza.
Si kulikuwa Yuda pale? Yuda hakukuwa, alikuwa saingia kule ndani. Yesu anasema, ukiendelea na hiyo Marko, Yesu anasema tuko na nyie hapa, lakini kuna mtu mmoja mwenye humu, hata hivi tu Aisha nitoa
Yesu ng'agamba wano mu Maaka nti ndi nammwe wano, naye mu makkati gammwe wano omuntu oyo yamaze dda okumpaayo, yantunze dda omutima gwe.
ule mtu, roho yake Yesu alikuwa kunaiona, ni kusema alijiinfiltre.
Yesu yali agulaba, yali ayingidde munda ye n'amwekkaanya.
Haleluya! Wasiwasi inaingia ndani ya watu wa Mungu wakati Mungu anatombokaka hapo umalaya.
Wasiwasi n'eyingira mu baana ba Katonda. Katonda bw'ajja wano n'ayomba, ndaba obwenzi, ndaba obwo.
Oh, mimi nakachunguza mie chomo nisaenda kumalaya manamuna kani, mimi naangalia njia zangu, mimi naangalia mambo mengine.
Nze ne ntandika okwekubamu ttooki nange nze ngenze mu bwenzi oba neeraba amakubo gange gonna, neeraba Katonda n'agamba ndaba obubbi, nange nga neekubamu ttooki.
Mungu anatoboka wizi, anaangalia mimi mwenyewe niko najipiga picha. Biblia inasema hawa mitume wakaanza kila mtu kupiga picha ndani yake.
Bayibuli etugamba abayigirizwa be bonna baatandika okwekubamu ttooki.
Na anaanza Bwana ni mimi. Mwingine anauliza Masia ni mimi?
Omulala n'abuuza Mukama yenze, omulala n'agamba Mukama yenze, n'amugamba nedda.
Anasema hapana. Ni mimi? Anasema hapana. Anasema ule mwenyewe mtaona niko na kuzisha hapa, naye roho yake iko pale tu, afanye nini?
N'agamba oyo gwe munaalaba nga nkwata wano eno, naye nga ayagala ankuzeemu, omanye nti yoyo.
Agusise mtu wa roho mchafu, aseme njoo ule. Zenye Yuda aliulizaka Yesu, Bwana ni mimi?
Yuda bwe n'abuuza Yesu, Mukama yenze?
Alikujibiaka nini? Akasema umesema.
Yamuddamu atya?
Haleluya.
N'amugamba oyogedde, emmeeza yiino.
Umesema. Si meza yao hii hapa. Wengine wasatoka, wako naenda na wewe umetoka umeingia ndani yao.
Abalala bavuddewo ne bagenda.
Nasema tabia ingia wakule na wao wanafanya nini?
Bwe banajja okulya, naawe ojja okole ki?
Wakorinto wa kwanza kunasema nini?
Corinthians asooka agamba
Nasema ujitathmini wewe, ujiangalie.
weetunuuliremu ggwe, weetunulemu, weetunulemu.
Haleluya. Ujifanye nini? Unaweza fikiria unakula mkate hapa, unaweza fikiria umetoka na Bwana ili ukule meza ya Bwana, utakuwa umekula uzima yako.
Oyinza olowooza nti olya mugaati wano, oyinza olowooza nti ovaawo olye ku mmeeza ya Mukama, so nga olidde bulamu bwo.
Anasema ndio, kwa maana wengi kati yenu wanakufa kama masikini, wengine ni vilema, wasaka kufa zamani, wanaingia kanisani.
Kyova olaba nti bangi ku mmwe bafa mu bwamasiikini, abalala balema olw'ensonga nti baafa dda, bayingira mu kkanisa.
Unaanza hao wapasteri wenyewe wako natendea watu vitendo visivyofaa kanisani.
Olowooza bapasita abakolera abantu ebikolwa ebitasaanidde mu kkanisa baafa dda.
Unaanza ni watu wazima, walikufaka zamani, kazi yao kukula meza ya Bwana na hawastahili, hawajiangalie matendo na njia zao.
Omulimu gwabwe kulya mmeeza ya Mukama nga tebasaanidde, tebeetunulamu,
Haleluya! Washaka fanya nini? Washaka kufa zamani.
baafa dda.
Tuko mbele za Bwana, ni kwako wewe kujiangalia.
Tuli maaso ga Mukama, weetunulemu.
Pasaka ya Bwana yanapofika, kuvuka kwa watu wa Bwana kunapokuja, kutoka kwa watu wa Mungu kunapoonekana.
Pasaaka buli lw'etuuka, okusomoka bwe kutuuka,
Je, wewe umetoka?
ddala mu butuufu naawe osomoka, ovudde mu mbeera embi, ovudde mu bulogo, ovudde mu mbeera z'ebyekikula, ovudde mu bwenzi, ovudde mu bubbi, wavaayo mu bikolwa ebikyamu.
Umetoka ndani ya tabia mbaya, umetoka ndani ya uchawi, umetoka ndani ya asilia, umetoka ndani ya umalaya, umetoka ndani ya wizi. Matendo yako maovu umeyaacha, na kama haujayaacha ushakavuka ama haujavuka.
Ate oba nga tonaba kuvaayo, wasomoka oba bw'oba nga tonaba kuvaayo,
Na kama haujavuka, wewe mwenyewe uko ngambo kunaonekana na wenyewe wako ngambo ingine, suko esprit, uko mzimu kabisa.
oli mwoyo, oli muzimu, oli ku ludda lw'abaasomoka n'abakyaliyo, oli musambwa.
Haleluya, amen. Jitathmini, uangalie hali zako mbele ya kusogelea meza ya Bwana, ili usingelipatia shida wewe mwenyewe.
Weetunulemu olabe embeera zo nga tonaba kusembera ku mmeeza eya Mukama, oleme kufuna buzibu gwe mwennyini.
Kwa nini damu ya Yesu?
Lwaki omusaayi gwa Yesu?
Kwa nini damu ya mwana kondoo?
Lwaki omusaayi gw'omwana endiga ogw'omubiri?
Hiyo mwili tulisema kwamba ni mwili wa Kristo ambao ilibidi ubomolewe, Ambao ilibidi ufariki kwa ajili yako, mahali ambapo wewe ungekufa, yeye anakubali kukufa kwa nafasi yako ili upate uzima na huo uzima uishi ndani yake milele.
Tugambye nti gwe mubiri gwa Kristo Ogwo awo gwe wandifudde ye n'asalawo okufa ku lulwo osobole okufuna obulamu.
Mungu akawaambia, anasema wakati mtachinja huyo mwana kondoo, mkamate damu mtie wapi?
Mukama n'agamba, bwe munaasala endiga eyo, mukwate omusaayi mugukole mutya?
Mtie wapi?
Mugusiige wa? Ku miryango.
Kumlango. Mimi Mungu nitatuma mharibifu.
Nze Mukama, nze nja kutuma omwononefu oba destroyer, malayika ow'omusa, bwe naamutuma eyo,
Haleluya. Malaika wa kubomoa. Na wakati nitamtuma kule, sitaangalia huyu ni Mwisraeli, sitaangalia huyu ni Mmisri.
sinalaba oba ono Muyisirayiri, sinalaba ono mu Misiri, nze njalaba kati kabonero k'omusaayi ogwo,
Mimi nitaangalia nini? Nitaangalia nini? Taangalia damu. Haleluya. Damu ya ukombozi, damu ya upatanisho, yanakuja kupatanisha watu waliokuwa mbali na Mungu, inawaleta karibu na Mungu, ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
akabonero k'omusaayi ogwo, omusaayi gw'okwekugana, ogw'okugatta abantu abaali baava wala ne Katonda n'okusembeza.
Ungali unaichezea wewe.
Okyazanyisa, bagamba twetukuze,
Wanasema hapa tujioshe. Unaikamata sole mai ya kitulu ile ya kwenu kule ya mchafu, unafikiria ni mzaa hapo hapo.
n'okitwalanga ekintu ky'okuzanya, mazzi gammwe gali awo
Wakati unakwambia jitakase, wewe unaweza ungali kule kwenu.
Bwe bagamba weetukuze, olowooza okyali mu kyalo, buli w'otuuka mu maaso ga Mukama
Wakati unafika mbele za Mungu, haiko fazi ya mchezo, ni fazi ya kuwa serious ndani ya kila kitu yote.
kifo kya kubeera serious oba kwetukuza, weetukuze.
Kama ni kujioza, ni kujioza. Haleluya! Hiyo damu ilikuja kukomboa kutoka ndani ya mikono ya adui ya shetani.
Ogwo omusaayi gwajja okutulokola mu mikono gy'omulabe Sitaani.
Wanakamata uzima yako, wanailipa.
Obulamu bwo ne babusasula,
Damu inakuja inakutosha, damu inabakia inafanya kazi.
omusaayi ne gukola omulimu.
Haleluya! Sasa kama wewe hautatia damu, wakati malaika wa uharibifu anakuja, inakuona, hajue Muisraeli, hajue munini, huyo banamfunga macho, banamwonyeshea njotu damu, fazi ingine yote ni giza.
Amiina. Bw'oba nga togenda kuteekawo musaayi, malayika ow'okwonoona bw'anajja zikusanze, tamanyi mwana wa Isirayiri oba mu Misiri, oyo bamusiba amaaso ne bamulaga musaayi, awatali musaayi kizikiza, otte buli kimu oyonoone.
Bomoa kila yote nyeko nini, nyeko giza. Haleluya, haleluya! Kama kuna damu ya Yesu na inafanya kazi, ni kusema na uchafu hautaonekana ndani mwako, sababu kazi ya damu ya Yesu ni kuosha, kutakasa, kuwatosha ndani ya maisha ya kale, maisha machafu, na kuwaingiza ndani ya maisha mapya baada ya kutoka.
Omusaayi gwa Yesu buli ogubeerawo ne gukola omulimu, kiba kitegeeza nti n'obukyafu tebujja kulaba. Omulimu gwa Yesu kunaaza, okujja mu bulamu obukadde, obulamu obukadde, akuyingize mu bulamu obuggya, amaze okutujja oba nga tuvudde.
Haleluya! Watu tungali tunachezea ndani ya damu.
Abantu tukyazanyisa omusaayi,
Haleluya! Tunachezea tu, tunaikamata kitu kawaida, ila hiyo damu Biblia inasema ni damu ya neema.
tuzanyisa omusaayi gwa Kristo, naye omusaayi ogwo Bayibuli etugamba musaayi gwa kisa.
Somea ile shairi ya 23 mama, ya Marko 14 23
Tusomereko awo Marko 14, Marko 14, abiri
23
13.
14 23.
14.
23. 23 inasema, akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akakunywa wote.
Akatoa kikombe.
Akawaambia, hii ni damu yangu
Hii ni damu
N'abagamba, guno gwe musaayi gwange
ya agano iliyomwagika kwa ajili ya
ya agano iliyomwangika kwa ajili ya watu gani?
ogwayiika
wengi.
Ya wengi.
ogwayiika.
Kweli nawaambia ninyi,
Era mbagamba
Ndiyo.
sitakunywa tena
mmwe, mbagamba,
Ndiyo.
matunda ya mizabibu hata siku ile
sijja kunywa nate
Yes.
nitakapokunywa mapya katika
muzabbibu
Yes.
ufalme wa Mungu.
n'obwakabaka.
Mungu akubariki. Tafsiri ingine yako inasema hiyo ni damu ya neema.
Mukama akuwe. Ogwo gwe musaayi gw'ekisa,
Haleluya. Mungu anakupatia neema,
ogwo gwe musaayi gw'ekisa
lakini neema unafanya nini?
ogukola
Unaichezea na unaikataa
abantu ne bagugaana ne baguzannyirako.
na unabakia pale ungali uko nalia tu, Mungu akusaidie, Mungu akukumbuke.
Katonda okyakaaba, Katonda akuyambe.
Haleluya. Anasema ni damu ya upatanisho ya agano.
Omusaayi ogw'enkolagana oba oguteekawo omukago ne Katonda.
Ni kusema unaagana na nani? Unaagana na Mungu. Watu wa zamani walikuwa wakiagana.
Abantu b'edda bwe baakolanga omukago,
Unaona mtu anakamata na chanja damu yake na ule na chanja,
n'olaba omuntu ng'asala omusaayi gwe, n'oli n'asala omusaayi gwe, ne bakola endagaano, w'omukago nga w'ova ku ndagaano eyo ng'ofa.
banapatana hapo, hakuna kuachana. Anakwambia ukiacha unakufa. Haleluya! Ni agano walikuwa nalo.
Eyo yali ndagaano y'abajjajja, naye omusaayi ogw'endagaano
Damu ya agano ya Yesu iliyotolewa kwa ajili ya wengi, kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu.
ogwayiibwa ku lulwo ne ku lwange, tugufudde
Sisi tunaikamata jambo moja kawaida. Ndugu mpendwa, huu ni wakati Wa kuingia ndani ya Pasaka ama ya kutoka, ili tupate uhuru wa kweli katika Mungu.
Kano kaseera okufuna emirembe mu Katonda.
Watu wengi tumekuja mbele za Mungu sababu tuna vitu ambavyo tunatafuta, lakini hatutafute uhuru ndani ya nani?
Abantu bangi olw'ensonga tulina bye naye tetunoonya mirembe mu Katonda.
Ndani ya Mungu. Hautakuwa huru, uko mtumwa.
Okyali muddu.
Na tumesema kwamba mtumwa hana furaha.
Tugamba omuddu taba na ssanyu.
Utaingia mbingu ya wapi?
Onaayingira mu ggulu?
Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tupate kubaki ndani ya Pasaka ya Mungu na tupate kuishi milele sawa na ahadi zake, na utasimama kwa miguu yako.
Mukama akuyambe, Mukama annyambe tusobole okusigala mu Pasaka ya Katonda, okubeerawo nga tuyimirira ku bigere byaffe
Haleluya, utasimama kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo.
mu linnya lya Yesu Kristo.
Haleluya. Yes.
Zaidi tunabariki jina la Bwana.
Ngatua
Huu mmoja mmoja.
Ate
Amina. Sisi ni mwili wa Yesu.
yefe omubiri gwa Yesu,
Bwana asifiwe. Na sote tuko nini?
ate ffe tuli muntu omu.
Tuko moja ndani yake. Mwenye alitufanya moja ni nani?
Oyo yatufuula ekimu y'ani?
Yule Yesu.
Yesu.
Yule Yesu alitufanya moja.
Yesu yatufuula omuntu omu.
Kama alitufanya moja, ile baraka zake zote ziko ndani yetu.
Bw'aba nga yatufuula omu, egyo emikisa gye gyonna egy'ensi giri mu ffe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ufalme wa mbinguni iko ndani yetu.
Obwakabaka bw'omu ggulu buli mu ffe.
Bwana asifiwe. Nisema sie na Yesu tuko moja.
Kitegeeza nti ffe ne Yesu tuli omu.
Kupitia nini? Kupitia ile kazi
Okuyitibwa mu ogwo omulimu ogwakolebwa, ogwo gwe mulimu gwe yakola ku lwaffe.
ambayo aliweza na kufanya kwa ajili yetu. Haikuishia kumlango kama vile wana wa Israeli.
Tegwakoma ku mulyango gwokka, nga bw'olaba abaana ba Isirayiri we baasiiga omusaayi.
Haikuishia kumlango. Mtumishi anasoma vizuri.
Omuweereza asomye bulungi awo, agambye gwajja bba lunaku olusooka olw'okulokolebwa kwammwe.
Anasema itakuwa siku ya kwanza ya kuondoka kwenu. Pale kuna ufunuo ya ajabu.
Awo we wali okubikkulirwa okw'amaanyi.
Bwana asifiwe. Wakati unaondoka,
Buli w'ova n'olokoka, ovaayo nga bw'oli, naye gy'okoma okuyingira, gy'okoma okuyingira, gy'okoma okuyingira ennyo, gy'okoma okukyuka oba enkyukakyuka, gy'okoma okuyingira, ekitangaala gye kikoma okuyingira mu bulamu bwo.
unaondoka jinsi uko. Lakini kadiri uko unaingia, kadiri uko unaingia, kadiri uko unaingia, kadiri mabadiliko, kadiri mabadiliko, kadiri uko unaingia, kadiri nuru iko inaingia. Bwana asifiwe. Walitoka na uchafu, walitoka yote ya Egypte, walitoka nayo.
Baavaayo n'obukyafu, baavaayo na buli kimu eky'e Misiri,
Lakini kadiri wako naenda mu Yesu,
naye bwe baagenda okukoma okuyingira mu Yesu, obulamu bwabwe ne butandika okukyuka, obulamu bwabwe ne butandika okukyuka.
maisha yako yanabadilika, maisha yako yanabadilika, maisha yao yako yanabadilika. Bwana asifiwe. Mwenye anatoka kumeza ni ule mwenye alishakuwa moja,
Oyo ava ku mmeeza, oyo muntu abeera afuuse kimu, aba afuuse omu ne Yesu.
alishakuwa moja na Yesu. Yesu ndani yako na wewe ndani ya Yesu.
Yesu munda mu ggwe, naawe mu Yesu,
Bwana asifiwe. Hapana tena kumlango.
si ku mulyango.
Yesu ndani yako na wewe ndani yake.
Yesu munda mu ggwe, naawe munda mu Yesu.
Jean 17 23.
Yokaana 17, Yokaana 17, Yokaana 17
23.
23, Yokaana 17 23.
Mimi ndani yao, mimi ndani yao na wewe ndani yangu, wakamilike
Nze mu bo, naawe mu nze,
Amina.
na kuwa mmoja.
batuukirire.
Mungu ndani ya Yesu
Gwe mu Katonda, gwe mu Yesu ne Yesu mu Katonda, naffe mu Yesu mu Katonda.
na Yesu ndani ya Mungu na sisi ndani ya Yesu ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunakuwa moja.
Tufuuka omuntu omu, tufuuka omuntu omu.
Tunakuwa moja. Bwana asifiwe. Na unakutana Yesu yuko nawaambia, anasema wakati mnafanya karamu
Yesu osanga nga bagamba, buli we munaakolanga akabaga kano, mukakolenga okunjijukira, mukikolenga ekikolwa okunjijukira.
iko kunikumbuka, iko kunikumbuka. Tunakumbuka ile kazi,
Tujjukira ogwo omulimu, n'ojjukira ogwo omulimu
unakumbuka ile kazi kwenye alikutosha.
gye yakujja,
Alikutosha wapi?
yakujja wa?
Yenye mtumishi anatoka kusema hapa, ulishakatoka ama huyatoka?
Omuweereza nga bw'agambye, wavaayo oba tovangayo?
Bwana asifiwe. Ulishakatoka?
Wavaayo oba wavaayo ddala?
Kama ulishakatoka, hii ni karamu yako siku ya leo.
Guno leero akabaga kako, kano akabaga kateekateekeddwa ku lulwo, olw'ensonga nti yagamba nti omu, babiri, basatu we bakuŋŋaana
Hii ni karamu yako. Kwa sababu anasema mahali mmoja wawili wanapokutanika kwa jina langu niko. Bwana asifiwe.
Ndi wamu nabo.
Kuna karamu siku ya leo ya mwili wa Yesu.
Waliwo akabaga olunaku olwaleero omubiri gwa Yesu.
Bwana asifiwe. Ni wewe, ni mimi. Amina. Sasa huyo Yesu ni nani?
Oyo Yesu y'ani?
Ni Roho, ni mtakatifu wa watakatifu.
Omwoyo, Omwoyo Mutukuvu ow'obutukuvu.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Ni mtakatifu wa watakatifu.
Mutukuvu Katonda gwe tusinza emirundi gyonna.
1 Corinthians 5.
Corinthians asooka 5
Wanje ku 7 kushuka mpaka 8.
okuva ku 7 okukkirira.
7 8.
Corinthians asooka 5.
1 Corinthians 5.
Wakorintho ya kwanza
Corinthians asooka 5
na shairi lake la 7 anasema hivi:
7 mpaka ku 8.
7 8.
mujisafishe na kutoa chachu ya zamani, mupate kuwa fungu jipya
Mwetukuze n'okuggyamu yisiti ey'edda oba obukugu, musobole okubeera abaggya
Amina.
kama mulivyo pasipo chachu,
Pasipo chachu.
nga temuliimu munda mu mmwe, olw'ensonga nti Kristo
kwa sababu Kristo Pasaka yetu
Pasaka yetu.
Pasaaka yaffe,
Bwana asifiwe.
amekwisha kutolewa.
Yesu Kristo Pasaka yetu.
olw'ensonga nti Kristo ye Pasaaka yaffe.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Hatutashiriki kwa hii meza
Tetugenda kukuŋŋaana kweno emmeeza nga tulimu ezo yisiti ekyalimu.
na hiyo chachu. Chachu ambayo ingaliko ndani yako ni nini?
Yaki?
Bwana asifiwe. Ni chachu gani?
Yisiti ki eyo eri munda mu ggwe?
Ni chachu gani ambayo ingaliko ndani yako?
Oba kaki akakali munda mu ggwe akakakyali munda mu mutima gwo, gwe mwana wa Katonda?
Wewe mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda kukumbuka
Olwo tugenda kujjukira omulimu ogwakolebwa gwe mwennyini gw'otandisobodde, gwe mwennyini tewandisobodde kwerokola.
kazi ambayo alifanya, ambao wewe mwenyewe hungeweza. Wewe mwenyewe hungewezaka kujiokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hungewezaka kwa nguvu yako, hungewezaka kujitoa mahali ambapo ulikuwa,
Tewandisobodde olw'amaanyi go, tewandisobodde okwenunula eyo tewali.
lakini Yesu Pasaka, mwana kondoo wa Mungu, akakubali kumwaga damu yake, akakubali kujitoa
Naye Yesu Pasaka, omwana, n'akkiriza okuyiwa omusaayi gwe okwewaayo ssaddaaka
ili tupate kuwa jinsi tulivyo,
nze naawe tubeere nga bwe tuli olunaku olwaleero, nze naawe tulokolebwe, nze naawe tuve mu buddu bw'ekibi, tuve mu buddu bw'ekibi, tuve mu buddu bw'ekibi, tuve mu buddu obwa buli kika.
ili tupate na kukombolewa, ili tupate na kutoka ndani ya utumwa ya dhambi, utumwa ya uovu, tuweze na kutoka ndani ya asilia, tuweze na kutoka ndani ya uharibifu ya kila aina ambayo ilizama ndani yake. Lakini Yesu akakuja kutoa.
Yesu n'ajja okutulokola.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Yesu alikuja
Yesu yajja
kupita hata Musa.
okusingako ne Musa.
Kasoma Luka 4, Luka 4:18, papa.
Bw'osoma Luka 3, Luka 4, Luka 4:14, 18, Luka 4:18, Luka
Tusome 18. Luka 4:18 peke yake.
18 inasema hivi:
Amina.
4:18.
Roho ya Bwana ni juu yangu,
Ni juu yangu.
Omwoyo wa Mukama ali ku nze, olw'ensonga nti
kwa sababu amenitia mafuta
Amina.
ansiize amafuta
kuhubiri habari njema
Kuhubiri habari njema.
okubuulira enjiri ali
kwa masikini, kuhubiri
Amina.
abamasiki,
wokovu kwa wafungwa
okubuulira obulokozi eri
Wokovu kwa wafungwa,
na vipofu kupata kuona tena,
abasibe,
kuona tena
n'abazibe basobole okulaba,
kufungua waliochubuka.
waliochubuka, waliofungwa.
abo bonna abaali basiba basumululwe.
Bwana asifiwe. Tulikuwa ndani ya giza kubwa, lakini Yesu akakuja habari ya kuwa nuru, na ile nuru akaingiza mpaka ndani yetu, giza ikaweza na kuondoshwa.
Twali mu kizikiza eky'amaanyi, naye Yesu n'ajja mu kitangaala. Yesu yajja mu kitangaala, ekizikiza ekyo ne kivaawo.
Tulikuwa na neno ya uharibifu, neno ya mababu, neno ya asilia, lakini Yesu Kristo neno akakuja kwetu
Waliwo obwononefu obw'amaanyi, okusinza amabaali oba eby'ekika, naye Yesu bwe yaleeta ekigambo n'ajja gye tuli
ili tuweze na kupokea uzima.
tusobole okufuna obulamu.
Bwana asifiwe. Amina. Tunashukuru hiyo kazi.
Twebaza eri ogwo omulimu.
Hatuko tena jinsi tulivyokuwa, lakini maisha yetu tayari iko ndani ya Yesu Kristo.
Tetukyali nga bwe twali eri Yesu.
Bwana asifiwe. Ndio maana kila saa anasema fanya
Kyova olaba bulijjo atugamba mukolenga bwe mutyo, olw'ekyawandiikibwa mu Luka batugamba mukolenga bwe mutyo olw'okunjijukira nze, mukolenga bwe mutyo okujjukira buli we tumenya omugaati, buli we tunywa,
Luka 19, Luka 22:19, anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Bwana asifiwe. Wakati tuko tunakata mkate, wakati tuko tunakunywa divai, kwa kumkumbuka,
ebyo byonna tubikole okujjukira Yesu oyo eri ogwo omulimu.
unamkumbuka Yesu, unamwambia asante, asante, kwa kazi kubwa uliyoyafanya kwa ajili yangu.
N'omugamba weebale Yesu, weebale Yesu, Eri ogwo omulimu gwe wakola.
Waimbaji wataenda kutuma nyimbo ya kushukuru kazi ya Golgotha, ya kushukuru kazi ya msalaba.
Abayimbi baffe nga batuyimbira akayimba okwebaza.
Na wewe kindani utaingia ndani yako, utaanza kumshukuru tu, utaanza kumshukuru, utaanza kumwabudu, utaanza kumtaka kwa majina zake.
Ogenda weebaza eri Yesu.
Ingelikuwa wewe,
Singa teyali ggwe,
sijui ningelikuwa wapi,
simanyi we nandibadde, simanyi nandibadde wa, simanyi nandibadde.
sijui ningelikuwa wapi. Ingia kindani yako, kamata picha maisha yako, kamata picha jamii yako, kamata picha mababu yako, kamata picha ya asili ya kwenu. Ona mahali ambapo amekutoa, ona mahali amekutoa huyo Yesu Kristo. Mwambie sio nguvu yako, sio nguvu yako, lakini mwambie ni neema, neema, neema yako Baba inanisimamisha. Neema yako inanifanya jinsi mimi nilivyo, mwana wako. Neema yako nimekubaliwa, nimeitwa tena mtoto wa Baba. Umejifanya kilalo nipate mahali pa kupita. Kilalo liwezekana kukatika, kilalo likatikaka, lakini Yesu Kristo mwana kondoo, mwana kondoo asiye na taka, asiye na kilema, akamkubali, akamkubali. Webaze, webaze Mukama, mugambe asalide, asalide, asalide kubwaki ya kilalo. Nani kama na yeye? Hata baba yako angekubali kukufia, angekubali.
Singa kitaawo teyandisobodde kuvaayo okukufiirira,
Haleluya! Hata umwana hawezi kutoa mwana wako, huwezi.
teyandisobodde.
Lakini kuna moja, kuna moja aliteseka sana,
Naye waliwo oyo omu, waliwo oyo omu eyabonaabona